Kuna nchi ambayo ilikuwa ina shida sana na chakula, nchi ambayo ukame uliitawala. Watoto wakawa wanauawa kikatili na kinyama, wanawake wanauawa, wajawazito chapu kwa haraka wanauawa. Nchi ambayo rais aliamua kufanya maamuzi magumu kwa sababu ukame ulitawala. Wanyama walikufa, ndege walikufa. Ama chaguo moja aliloamua kulifanya ni kwamba wanawake wote tuwaue, wanawake wote wenye mimba tuwaue, na watoto tuwaue. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi yao haiangamii kabisa, kwa sababu chakula hamna, basi tupunguze idadi ya watu. Na imani hata ingetokea hapo nchini Kenya, basi Ruto asingefanya hichi ambacho huko wenzetu walikifanya. Sasa bana, hii ni filamu iliyotoka mwaka 2023, inaitwa Nowhere. Kwa wale wapenzi wa filamu ambazo zimeigiziwa sehemu moja, basi hii inakufaa. Kama umetizama filamu inayofahamika kama Goldie ama filamu inayofahamika kama Mine ya mwaka 2016, hizi ni moja kati ya filamu ambazo zimeigiziwa sehemu moja ama eneo moja, lakini ni bonge moja la filamu. Sasa bana, hem turejee katika filamu yetu ya leo ambayo tunaenda kuichambua, filamu inayofahamika kama Nowhere. Kwanza cover lake ukiliona tu ni lazima utaipenda hii filamu, lakini kisa kilichomo ndani yake utakipenda zaidi. Sasa katika kipindi ambacho serikali ama rais ameamua kupunguza idadi ya watu, watu wakawa wanauawa bana. Yaani mkikutwa mnauawa. Ilitakiwa nchi ihakikishiwe kwamba hakuna watu wengi ama hakuna idadi kubwa ya watu, kwa sababu kama idadi kubwa ya watu ipo nchini, ina maana wale watu watahitaji matumizi makubwa sana, na inawezekana nchi itabaki na ukame, nchi nzima itateketea. Kwa hiyo rais akaona haya mambo hayaniingia akilini, emu tuanze kuwakili hawa. Sasa ili wananchi wajiokoe, ili wananchi wajitetee, ikabidi waanze kukimbia huku na kule ili waweze kutoroka katika nchi yao, nchi ambayo ina shida sana, nchi ambayo ina ukame. Rais ameshaamua kwamba wajawazito wanawake wauawe. Sasa inafika hatua wanawake na watoto wanaanza kuhangaika huku na kule ili kuweza kutoroka wasiuawe. Wanaenda wanahonga katika makontena ili waweze kuingia katika makontena, wasafirishwe kama mizigo waende huko katika nchi za nje. Yote kwa ajili ya kujinusuru na kujiokoa na maisha yao. Kweli bana, kwa sababu wanakimbia njaa na hawahitaji kufariki, inabidi wenye kuuza pete wachukue pete za harusi wakauze, yote waweze kujinusuru katika maisha yao. Sasa kuna binti mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Mia. Huyu mwanamke alikuwa na mpenzi wake, wakaamua kufanya juu chini ili watoroke. Jamaa akajipenyeza katika kontena ambalo humo ndani kuna wanawake watupu na watoto. Lengo ilikuwa ni kutoroka yeye na mpenzi wake. Akaingia katika hilo kontena. Jamaa alikuwa anafahamika kama Niko na mpenzi wake alikuwa anaitwa Mia. Wakaingia katika hilo kontena, wakahonga mapesa, wakatoa pete za harusi wakahonga, ili mradi tu waweze kusafiri waondoke katika hiyo nchi. Na huyu Mia ni mwanamke ambaye alikuwa na ujauzito, ujauzito ambao hautachukua muda mrefu atajifungua. Kwa hiyo akaingia katika hilo kontena, lengo ni kutoroka katika nchi yao na kwenda katika nchi za nje huko. Jamaa walichokifanya wakakata partition, yani katika kontena moja kukawa kuna sehemu mbili. Ina maana mtu hata akiingia kukagua, ina maana hata wanaokagua mizigo wakiingia hawatagundua kwamba humo ndani kuna partition na alafu mbele yake kuna watu wengine. Kwa hiyo mpango ukapangwa, lengo likafanikishwa kwamba wale ni lazima watoroke. Sasa ikafika wakati wa ukaguzi, ilitakiwa katika kila kontena asiwepo mwanaume. Kama kwa wanaume wakae wanaume, kama kwa wanawake wakae wanawake. Katika ukaguzi, jamaa ama mpenzi wa Mia akagundulika kama yupo yeye peke yake wa kiume. Kwa hiyo wakamchukua wakamtoa, wakamwambia wewe toka huko, twende katika kontena lingine. Ina maana mwanamke akabaki peke yake, ana usaidizi, yeye kama yeye akaingia katika kontena. Kumbuka wakija kukagua wale makatili ama wale watu, kumbuka ukaguzi ukiendelea, na wakafahamika kwamba wapo humo ndani wanawake na watoto, basi wote watauawa. Kwa hiyo safari ikaanza, wakawa wanasubiri kwamba kontena lao lichukuliwe liende kupakizwa katika meli na safari ianze katika safari ya maji kuelekea katika nchi nyingine. Basi kweli bana, kontena lao likachukuliwa na lengo ilikuwa ni kusogezwa katika meli ili safari ianze. Katika harakati za kusogezwa katika meli, wale wakaguzi ambao ni makatili sio poa, wakagundua kwamba hili kontena inabidi tulikague. Wakalifungua, wakaanza kukagua. Baadaye jamaa akahisi kitu kwamba hili kontena kwa nje mbona ni refu sana, lakini kwa ndani mbona sio refu. Kwa hiyo kitu ambacho walikiwaza ni kwamba inabidi atoke nje, mtu aingie ndani apige risasi mwisho wa kontena ili afahamu kwamba kontena linaendelea mbele au vipi. Kweli bana, mkuu akatoka nje akamwambia mtu aingie ndani akapige risasi ndani ya kontena. Jamaa kweli, mlinzi mwingine akaingia ndani akapiga risasi, ikagundulika kwamba pale haikuwa mwisho wa kontena. Ina maana kontena waligawa partition, huko ndani kuna watu wengine. Jamaa alivyogundua kwamba huko ndani kuna partition, akaingia ndani akauliza, humu ndani kuna watu? Humu ndani kuna partition? Kama mpo naombeni mtoke haraka sana. Basi wanawake wakaanza kusuasua, akapiga risasi moja, mbwa akapiga kelele, jamaa akajua kuna watu. Mwanamke mmoja akajitoa kafara, akatoka kwamba jamani, tupo, tunaomba tusamehe, tulikuwa tunatoroka. Jamaa akasema rudini huko huko ndani. Akawaamrisha walinzi wake kwamba pigeni risasi, hakikisheni mnaua panya wote humo ndani, ua wote. Kweli bana, jamaa wakateketeza watu wote, wanawake kwa watoto, katika hilo kontena. Lakini mwanamke mmoja tu ambaye alikuwa ni ana ujauzito, ambaye ndo steering, si unajua steering ya uwawi, peke yake ndo alinusurika kwa sababu alipanda sehemu ya juu sana. Ina maana peke yake ndo alinusurika, wengine wote wakafariki. Sasa ikabidi mwanamke huyo yeye abaki peke yake humo ndani, wale wengine waliuawa wote wakatolewa. Geti likafungwa, mwanamke akabaki katika kontena, tayari kusafirishwa kutoka katika nchi yao kwenda katika nchi nyingine. Ameingia katika bahari, msukosuko ukaanza. Kontena zote ambazo zilikuwa kwenye bahari zikadondokia baharini, lakini bahati nzuri kontena hazikuzama. Inakuwaje mwanamke ana survive ndani ya kontena? Nini kitajiri? Kumbuka kontena hilo lilipigwa risasi, ina maana maji yanaweza kuingia. Kweli bana, maji yakaingia, mwanamke akahaso sana ndani ya hilo kontena. Utamu ambao utaupata mwanamke huyo akiwa ndani ya kontena, ushujaa na yote aliyoyafanikisha ndani ya kontena hilo, na imani hata wewe itakukosha, utaamini kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa shoka. Basi hii ni moja kati ya filamu poa sana iliyoigiziwa katika sehemu moja. Ni filamu ambayo ukitizama utaipenda sana na utavutiwa sana na kile ambacho wamekiigiza. Filamu inaitwa Nowhere. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Usitoke, endelea kutufuatilia kila siku hapa hapa Bongo Star Media. Tutakusimulia mambo mengi ya kipekee bila kusahau uchambuzi wa filamu. Siku njema iwe nawe, basi tuseme bye bye.